Tena kwa mara nyingine timu yangu ya taifa, nchi yangu najivunia. Nipo hapa kwa ajili ya kuipambania nchi yangu, lakini pia tuna michezo miwili. Tuna michezo miwili muhimu ambayo hii michezo itaonesha taswira ya kufuzu kwa AFCON. Na hata ukiangalia michezo mwaka jana na nafikiri mechi zilizopita zile au yale competition iliyopita ile ya kufuzu AFCON, uliona kulikuwa kama kuna kufanana fanana na kama sasa hivi tunavyokuendea. Unaona kuna baadhi ya mechi zilikuwa tukishinda ndo tunafuzu au tunawaombea wenzetu wafungwe ndo tufuzu. Kwa hiyo unaona kama zinafanana fanana. Ila sisi kwa upande wetu, timu yetu ya taifa na wachezaji kwa ujumla tunajua umuhimu wa hii michezo miwili. Kwanza kabisa mchezo wetu wa kwanza na Ethiopia. Watu wengi wamewekea michezo miwili, lakini finally ni huu mchezo wetu wa kwanza ndio utaonesha kwenda mchezo wetu wa pili. Lakini pia ukiacha hiyo tuna kama ulivyosema kuna wachezaji pia toleo jipya lipo hapa kwenye timu yetu, na maana ni vijana wameongezeka, lakini pia ni vijana ambao wana talent na mwalimu pia amewaamini, ameweza kuwajumuisha kwenye timu ya taifa. Na sisi wenyewe pia experience ambao tuko muda mrefu kwenye timu ya taifa kama hivyo waweza kutaja, kuna mimi, kuna Samatta na kuna wengine wakina Kapombe pia ambao wakuwepo muda mrefu, wakina Aishi, wote kwa pamoja, na maana tukitengeneza hii unity tutaweza kufikia yale malengo yetu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, mimi kama Simon Msuva naahidi tutafanya vizuri, na kikubwa Watanzania watuamini na watuombee. Hii ndio timu yao na sisi ndio tunawakilisha. Wao hawachezi, wao wanatuombea, lakini sisi ndio tunacheza na ndio tunawakilisha nchi. Kwa hiyo watuombee, watuamini, naamini kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri.